Hello and good evening, guys. I am Gideon and you are?
I'm Kim.
Okay, he's Kim. So leo sijakuja peke yangu because nimeona anytime I'm giving my views ama I'm giving my take nikiwa peke yangu, sometimes inakaa ni kama I'm trying to dictate ama najaribu kuambia what I think. And sometimes when you dictate people, they don't feel comfortable. So I am using Kim as my partner today tujaribu kuchambua what is going on around Kenya, because Kenya sometimes inakuanga na a lot of issues, na ukizitako peke yako you can take some side that is not very nice, ama your take might not be what other Kenyans are thinking.
For sure, for sure.
So that's why I came with him, and I'm trying to see if you can have a take from two voices, what will it be? So leo tutaenda kuongelea some few things. Tumeona hii wiki imekuwa full of a lot of news. Kuna IEBC wanasema watu wenye walikuwa wameregister to vote before 2012 wanafaa go back and start registering again because their records are not in their names ama their records ziko kwa portal. So that's a group of people yenye imekatwa, na that's a very big huge of voters. Unajua hao wazazi wetu ndio wenye wanaona voting sana, so inamaanisha watu wenye walipigia kura Jubilee government in 2013, they are not in the register and they are not about to get voting if they don't register again.
So like wamejaribu kusema mwenye alikuwa ameregister by 2012 sasa hii hawezi piga kura kama hajaregister upya.
Yes. Ni kama kusema mwenye alikuwa ameregister before 2012, that is kama ulikuwa umefika 18 years by 2012 na ukachukua ya ID preparing to vote in 2013 time ya Jubilee ya Ruto, ya Uhuru Ruto, you're not in the list ama uko kwa record za IEBC sahi. So you should go back and vote.
Okay.
I don't know how much effort they are going to put to encourage those people, because watu wengi wenye wako hizo records ni our mothers, our parents, our older siblings wenye wako na hizo records.
Of which wao ndo wanakuanga na hiyo wana taking the part of kuchagua sana sana, if I can say so.
Hao ndio walikuwa na vote nao ndio at least wamevote. Tuseme mtu mwenye amevote at least two times, that is in 2013 and 20 2017 and 2022, that is in fact three times.
2017.
Wenye amevote at least three times, unafaa kwenda, you go back to the IEBC center mahali iko sahii. Kuna mass registration from tarehe 8, alikuwa amesema tarehe 8, 9, 10, that is Wednesday, Thursday na Friday atakuwa na register mass registration.
Okay.
So you go back to your polling station, uangalie kama jina yako inaappear. Kama haiappear, go back and register. Otherwise utangoja sana ukisema utaenda kuvote, time ya kuvote uende
Kisema uko kadi kumbe uko kadi wewe.
kusema uko kadi, kumbe uko kadi. Then upate maGen Z ndio wako na kura 20 2027 na waende wavote watu wenye
Hadi una idea na
nyi kama wazee hamtaki. So go and check, you make sure that you are registered voter, uko kadi, ndio kama kuna kiongozi utaki umtoe, kama kuna kiongozi unataka umweke ndani ya.
for sure. Umtoe. Umweke. Ndio hivyo.
So what do you take from that? Wao kusema ati kuna records zimepotea, does it mean that systems haziwork ama wanaweza kuwa kuna njaro zao wanataka kutumia?
Okay. Okay. Kuongeza kidogo kwa hiyo point, nimeona wanasema si mambo na data kupotea. Ni kuna by that time, tuseme by 2013, 2012, hawako wanachukua the biometrics like the fingerprints. So sahii wanasema juu ni kama kuna information hawakuchukua by that time, so sahii wanafaa warudi waende wachukue hizo biometrics za fingerprints. Ndo
Ndio wa integrate kwa system.
nimeona wakielekeza that hiyo direction.
Okay, because sometimes unapatanga time ya campaign kama saa hii MP atakuja aseme nataka, si IEBC sasa, ni MP atakuja aseme ama agents wa MPs waseme, hii nyi vijana nataka muungane vijana 1000. When you give me 1000 vijana 1000 ndawapea thao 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 thao
Kitu happen bana.
yenye ni transport mwende mkaregister.
So kama mi ni MP wa Embakasi, nakuja niwapee thao thao thao, mwende mregister Embakasi, ndio time ya kuvote nikuwa naweza wa convince Eastleigh mnivotie.
Hiyo ni kitu hufanyika. Like for example, we jaribu tu kuimagine. Wende uambie kijana wako hapa Juja, umpe 1,000 bob, umwambie twende tu register a vote, ndakupea 1,000 bob. We niambie nani atakataa?
Yeah, even me, I remember the first time I was registering as a voter, that is back in 2016, then vote in 2017.
Hakuna, like
Niliregister huko Westlands. Na the time yenye nilikuja kujua kama nafaa kuregister, kulikuwa na agents wa jamaa anaitwa Victor Wanyonyi ama anaitangwa aje, the MP of Westlands. Ndiye alituma agents wake akakuja akatukusanya wase wengi hadi akatuonyesha place ya kuregister kama voter hapo Westlands, hapo kwa chief. Tukaenda tukaregister. Tulikuwa na best yangu na wase wengine wenye tulikuwa tuna chapa chapa kazi hapo Kangemi. Tukaenda tukaregister. So you can imagine how many people wenye waliregister in that way. Na juu mtu mwenye aliwa convince mwende mkavote, huyu ndio msee mwenye mnajua ndio ako famous.
Bas.
Na juu ndio ako famous, ndio ako talkative na nini na nini na nini. Wewe ndio unajua. So ukienda ukapata jina yenye ni familiar ndio unaweza tick.
Unaweka tu.
Huwezi votia mtu mwenye hujui. You vote for who is familiar.
So una vote tu irrelevantly, like.
So hata maybe hizi pia ni gimmicks za wasee wa nini, IEBC wanatumika na hawa wakubwa kujaribu kuconvince wasee ama kumove votes.
So ni vitu, yani vitu happen bana, tunaishi Kenya.
Ama maybe ikuwa kwa genuine, who knows.
Maybe tunaweza wapea benefit of doubt.
Life ni tricky.
Juu sasa
Yes, so hey, wasee mkue kadi manze, kila mtu akipata kadi yake na ikifika ni time ya kuvote, usikuwe swayed na msee ati end of vote.
kila mtu anafaa kwa kadi
Hata by the way, in fact msee anaweza kula pesa ya hao macampaigners.
hiyo kabini.
Msee ana campaign na kuja na thao yake, usikatai kuchukua ati useme ati sikuli pesa juu msee simpigi kura bwana.
Ufai kukataa, mbona ukatae do? Mi personally siwezi kataa, mbona nikatae pesa sure?
Kula do bwana, but time ya election ni wewe, kura yako siri yako. Go and vote whoever you want.
Si utakuwa hapo peke yako.
Na hakuna mtu atakuja kukuuliza ulivotia nani.
Exactly.
Na hata ukiuliza you can lie, but you know kwa ballot box venye ulifanya.
Na uko peke yako, so
Na hakuna mtu atakufuata kwa nini kwa ballot box aone what you tick. So eat the money but make your decision wisely.
Then kuna msee tu anaweza enda akuye kadi, then hiyo day ya kuvote ikifika ako zile za mi sioni nikifanya kitu kama hiyo. Like hiyo ni wasted vote juu already uko na kadi na huwezi enda kuvote.
Manze inakanga ambayo unapata you have the ability to make the decision.
Haita make sense.
Alafu you are not voting because even the failure to vote for you, you're giving your position power.
Unapea your position na nini.
Ni kama sasa wase waseme manze sisi hatuna, we don't have worthy competitor wa Ruto.
Bas.
So sioni haja ya kuamka niende ni vote. Unajua if tuseme the registered voters ni 20 million, then wase wenye wako against Ruto ni kaa 10 million na wenye wako for Ruto ni 5 million.
So
So the 5 million ndio wako ama wenye wako for Ruto ni 6 million, so 5 million ndio wako undecided.
Yeah.
Our 10 million waseme, hey manze, we do not see the worthy competitor for Ruto, so you are not going to vote.
Hatuna mtu wa kuvote.
So that is 10 million ija vote, ndio 6 million iko intact supporting Ruto.
So imebaki.
So kuna hii another 4 million iko undecided. Hata hiyo ikigawanyika katikati, utapata Ruto amewin with a very big margin.
Bado kuna hivyo tu.
So amka mapema manze, go and vote.
Hufai kuharibu hiyo kura.
Upe msee kura yenye unajua.
Tukue kadi, then tukue kadi in action.
Tukue kadi hadi mwisho.
Exactly.
Isione kaa ni kazi mingi.
Then kuna history ya Sammy Kioko na Wavinya Ndeti. We unaiona aje as from your point of view?
So for me, I've followed Sammy Kioko by the way kutoka time alikuwa anaingia Churchill. So nilimjua time hata kutoka time alikuwa na compete kwa hizo Churchill Challenge hadi Sammy akakuja akaibuka akakuwa mshindi. Nimekuwa fan wake. He was a very funny comedian.
Yeah, for sure. Hiyo hawezi kosa kucheka.
Hata ukisikiza comedy zake huwezi kosa kucheka. Ile time Churchill ilikuwa on its peak before saa COVID ikuje iteremshe chini kidogo.
One ilikuwanga one of my favorite.
So alikuwa mse, alikuwa alipop na ni mse alikuwa respected. Na we always expect that kama unatokea kwa Churchill na unafurahisha wasee, Also the returns from Churchill Show ziko fiti.
Standard. Exactly.
Hakuna venye unaweza kuwa unabambisha mafans wa Churchill na hakulipi.
Yeah. Haezi. Then hata nini juu alikuwa already by that time alikuwa asha stand out. Juu ukiangalia hata before ende Churchill alikuwa anafanya comedy na Teacher Tom. Alikuwa anaitwa Teacher Tom.
Tom Daktari.
Tom Daktari, exactly.
Tom Daktari. But I think ni before Churchill alikuwa anafanya na Tom Daktari ama alipatana na Tom Daktari after. Alipatana na Tom Daktari after.
Okay, I guess.
So after Churchill, saa venye Kioko alikuja akatokea. Na then COVID ikakuja ikahit.
Okay.
Churchill ikaenda chini, akashikana na Tom Daktari akaanza kutoa skits zile za Kikamba wale walikuwa na anakaa chini anaanza kuchongoana.
Oh, okay. Exactly. Zilikuwa so funny up to date. Hadi ukiangalia ameisha tu.
Then from there wakaenda ile kulikuwa ile sijui ilikuwa inaitwa aje school. Walikuwa na kitu kama Tom Daktari akiwa kwa Vonza school.
Kwa Vonza. Yeah, exactly.
Tom Daktari akiwa mwalimu, then Sammy Kioko akiwa mwanafunzi.
Kiwa student, eh.
Then from there Sammy Kioko alikuwa anatoa manze, alikuwa anatoa soap opera zingine ngori.
So hiyo ni after COVID imekuja imeteremsha nini?
Saa ni after saa Churchill imeenda chini, imesinzia kidogo and I think Churchill ilienda tu chini that way.
Ikienda ikienda.
From there haijaamka because when people found independence, watu walikuja wakajisimamia peke yao.
Ije. Kila mtu aka stand out kivyake.
So venye walikuja wakashikana na Tom Daktari, so we saw the rise of Sammy Kioko. And there's many people advise ama they talk on the street, inasemekanaga if you have like three streams of income, your stability, financial stability inakuwa iko high.
Iko strong.
So Sammy Kioko as an entertainer is getting money. Kama creative, msee mwenye anaandika script na anafanya vitu zake pia is getting money.
Na get money.
So anaona hii gig economy ya kufanya na
Churchill.
hii ya kufanya show ama ya kufanya kwa YouTube sometimes inaweza kuwa shaky because if you are living on gig economy inakuwa ngumu sana. Unapatanga sometimes inaweza kuwa iko on peak, so you're being paid well, but some other time unapata it's not paying.
Isha nini isha.
So unaweza pata you're being paid well for like 3 months a year, so for the next 9 months una balance between what you have got in those 3 months.
Yeah.
So he had to open a business.
No.
Na business yake ikapick, by the way, the Kioko Designs, because we saw him advertising his business kwa hii show yao alikuwa na hold na Mwalimu Daktari, hiyo Tom Daktari, akisema kuna Kioko Designs ana design manguo na ilikuwa inafanya vizuri sana.
The Kioko Designs ilikuwa inaitwa. Yeah. Na ikapick, ilikuwa imepick sana.
So I think hapo ndio alikuja akapata hii tender kwa Wavinya Ndeti.
Wavinya Ndeti wakampea tena.
So for us we don't know how kama aliapply genuinely akapata ama he cut corners na akapata hii biz.
But
For now we do not know the fact, but according to what Wavinya Ndeti is saying, the company that Kioko applied for that tender inaitwa
hiyo ndo hatujui. Movata niliona.
Movata Company ama Movata Designs. Is one of the, tuseme the main supporters ama the main shareholder, though kwa records anaweza kuwa yuko juu ukiona anaenda kunini, ukiona anaenda maandamano kuandamana for the sake of the money, it means ni mtu ako na
Okay. Akona anajua chenye anafanya na anajua akiquestioniwa like this question anajua venye exactly.
yeye ni mtu anajua chenye ana hold kwa hiyo company. Yeye anaweza jibu akiuliza, "We, you are not part of the shareholders according to the records, so why are you fighting for it?"
Akona the right answer, so
He has the right answer. Either he is fighting for his sister to be paid because of his fame or something. But now let us assume that he's one of the major shareholders ama the major parties in the company yenye ilichukua hiyo tender. Let us assume also alichukua hiyo tender legally na akasupply,
Ni legally. Juu if it was not legally, sioni venye anaweza tokea kwa public kuifanya.
but pia inaweza kuwa alikata corners akapata hiyo tender, na after kupata tender alikuwa anadhani italipika.
Sitaogopa bana.
So venye ilikataa kulipika, saa anashindwa sasa nikienda kwa court na I cut corners kupata hii tender, what will happen?
Ni pesa mingi, 90 million is not a
Hii si hiyo ni pesa mingi.
hiyo ni pesa mingi.
So assuming that this is the money that now, let us say that you have a company, ulikuwa now in entertainment ina kusupport maybe kulipa nyumba na some bills. Now you have this other business yenye ndio inashika sasa, umesha hata pata tenda ya gava inakupea 19 million, si ni msee ashakuwa nini, financially stable.
Wewe ni mtu hadi ukiangalia we mwenyewe ukiangalia future yake huwezi imagine hatajipata kwa situation yenye ako sahi.
Hii msee, for me na imagine like saa hii I'm not, mi si msee mwenye ana ako famous. So siwezi sema YouTube inalipa.
Oh yes.
Siwezi sema hata kuna any my social media inalipa.
Hakuna.
So for now, whatever I'm getting from my hustles, hiyo ndio inanisurvivisha. So nifike mahali nipate napata gigs from YouTube ama on other socials. Then from there nianze ku advance, then ifike mahali now from my side hustles ikuje ifail sasa, hata ini drag back even from my fame, from the limelight yenye ilikuwa ina support.
You could like ikuwe liability.
What will that look like?
So bad. Juu huyo kijana ukimwangalia 20 from 2022 kurudi nyuma, huyo kijana alikuwa na bright future. Unge imagine kama atajipata kwa situation yenye hiyo tenda imemweka saa hii. Juu si ni hiyo tenda imemweka kwa hiyo situation.
Hii juu I feel like he invested almost everything that he got from his gigs.
So much, so much.
Akaunda hiyo company, akaanza kutengenezea wazee manguo, akaajiri watu. Na by employing people it means that even you are supporting other livelihoods.
Yeah.
Na ukisupport livelihoods inamaanisha pia whatever you are getting from there, as much as you are supporting these people, you're also getting good returns.
Okay, for sure.
So when you invest your money to supply someone ama an entity, then after that hiyo entity inakuja inakufail hadi inafika mahali unafunga biashara yako.
Yeah.
So it means hiyo biashara imeenda na pesa yenye ulikuwa umeinvest hapo.
Na si kufunga biashara tu.
Na si ati imefungika juu ati the environment imekaa mbaya, ni msee anakata na do yako.
Siku.
Then Wavinya Ndeti amekuwa akideny akisema hizo manguo hazikuwa zimesupplyiwa.
Then niliona akielekeza hiyo nini allegation kwa ati anasema ni something political.
Ai, lazima afanye hivyo juu as a politician pia utafanya aje?
Lakini bana.
Sitabidi umeplay political cards, because if tuseme akuja accept aseme enyewe nimeona makosa yangu, of which sidhani kama kuna politician akisema ameona makosa yake.
Aizi
Sema ameona makosa yake, sio sawa atamtwangia hapo.
sasa watakasirika. Sasa atatoa emotions zao vizuri.
Then wale opponents wake sawa watasema si mnaona hata yeye mwenyewe anasema alifanya makosa, na kwa nini alifanya makosa akijua anaumiza hata ma youth. Unajua Sammy Kioko is part of the youth, hawa tunajiita Gen Z.
Exactly.
He is the face of the Gen Z. So opponents hata wake atakuja anasema kama anakubali yeye mwenyewe ananyanyasa Gen Z, nini itafanya hata asiwakandamize kabisa hadi awapeleke kwa shimo?
Basi unaona. So hakuna a point hata hii kuja kusema nini.
There is no point saa hata kuwa na ile nguvu ya kujitetea against his opponents. Itabidi tu akishakubali inaenda hivyo.
Then niliona ameita sister yake Sammy Kioko. Wavinya Ndeti ameita sister yake. Nikaona
Alikuwa sister yake ama ni part of the, I don't know. Kama ni sister yake, juu Sammy Kioko amekuwa akinini akiandamana na sister yake by the way.
then
Okay.
Niliona amemuita wamesalimiana, so sikuangalia the story after there.
So I hope that walisuluhisha, because I also saw Kalonzo alikuwa ameenda kuona Sammy Kioko akiwa hosi, because it is time alikuwa anaandamana last week, he was wrapped up na wasee wa Wavinya Ndeti. Unajua pia our leaders sometimes anakuwa na goons. Hata inaweza kuwa Wavinya Ndeti si mwenye alituma magoons aenda akawrap up nini Kioko, but akajituma because of interest.
Obvious.
Unajua wewe pia ukiprotect mkubwa wako sometimes hata lazima ufurahishe boss.
Oh yeah. Lazima ufurahishe boss bwana.
So akaenda akawrap up nini Kioko, akamfanyia vitu zenye alimfanyia, ikabidi ameenda hosi.
Alimumisaada vibaya sana.
Niliona pia Kalonzo ameenda kusafisha jina yake kwenda kuona Sammy Kioko huko hosi, na akasema he's talking with Wavinya Ndeti one kama wanaweza lipa Kioko.
Kalonzo. It could be better wakisuluhisha juu. Not one of the best thing.
Hiyo wanafaa kumlipa because that is not a very good face. Na for Kalonzo kama hawezi pull hizo strings, inamaanisha pia he is losing the ground.
Sana.
Najua Kalonzo inakuwa the kingpin wa Ukambani.
Ndio kingpin wa Ukambani
So if he cannot tell his people ama he cannot tame his dogs to stop biting the neighbors ama visitors,
na I guess I think Kalonzo has the power, anaweza ako yeah.
akona power kupull hizo strings. But no, and the question rises. Sa itakuwa like sa no, let's say kuna watu wenye hawana power kama Sammy Kioko, kama hawana fame kama Sammy Kioko.
Sasa niambie.
Ni watu wangapi wanakandamiza?
Wamekaliwa hapo chini na you have nothing to say.
Unaendanga tu kudai kila time.
You have nothing to do.
Huwezi enda kuandamana because huna power.
Hauna power, nani atakusikiza?
Na ukitandikwa hata hakuna mtu atakuwa shughuli yako. Unajua Kioko yake imetokea juu ni msee ako na cameras behind him.
Yeah.
So hata wakimshika, wanamulika, wanaleta kwa nini?
Ako na followers, like ako na fans wake.
Kwa mtandao na wasee wanaona. So people are talking a lot.
Sure.
So ndio for them to save their face, wanajaribu kumlipa. So how many other people are struggling?
No, even no, hata tusiseme hata Machakos ama county governments, ni watu wangapi hata kwa national governments wananyimwa pesa yao legally?
Basi Hiyo si picture poa by the way.
Hata ukifuatilia unapata hata kuna mtu hajaifanya supply anything na amelipa do ya corruption.
Amekula tu pesa zake pole pole, na si zake, acha niache kusema zake, anakula pesa tu.
Anakula pesa ya serikali bwana, ya taxpayers money.
Si poa, si poa hata kidogo.
Talking of bad governance, magavana wamekuwa wakiitwa kwa hii the Council of Senators. Hii senator yenye inajaribu kuwa scrutinize, kuuliza maswali about the spending in the counties.
Yeah.
Because you know senators ni kama ndio overseers. Like governors, they are the presidents of the county, but not the senators ni kama ndio the MPs.
Oh, okay.
Penye MPs wanafaa kuwa wakichungulia the president, that is the National Assembly looking at the president to correct him when he does.
Yeah, for sure.
That is in a working country. Because in Kenya ni kama president amesha buy MPs wote. They have nothing to say. Because when you look back, ukiangalia kama finance bill, our MPs, I don't think they made that decision willingly.
Willingly, no.
Ni kama they were forced, ama they were paid, ama somehow they were controlled.
Something happened chenye iliwafanya wafanye venye walifanya.
Kulikuwa na external forces behind the decision that they made, which is
Something happened. Exactly. Walifixiwa certain point ikakuwa hapo wako fixed.
waliwekwa kwa kona kama tu dogi.
Yeah.
Ni washenzi bwana. Sometimes they should be looking at what people say. Yeah, so now coming back to what the senators are doing. Senators are trying to ask the governors, okay, we see that you are given this 415 billion to spend on your counties. Hii kaunti yako ilikuja ikapewa tuseme 20 billion ama hata 30 ama whatever amount that you are given to run your county. How much have you spent? How much have you spent on your county and how have you spent it?
Yeah.
Huyu governor si ati anaitwa akiwa peke yake.
Anaitwa na
Anaitwa na his technical team. Yenye tuseme kama kuna procurement team, kuna wasee wa finance, kuna wasee wa accounting, kuna wasee hadi wa kila kitu, different developments.
Anaitwa na wote. So hakuna venye atakosa kujibu swali lolote.
Hakuna venye governor akishinda na swali, unaenda kwa msee wa finance unamuuliza, na hapa kulienda aje?
Yeah. Anamuuliza kulienda aje, nipe the records.
Senators are giving them that chance kujitetea. Unaulizwa kama ni Governor Malombe anaulizwa kwa hii weighbridge ya hapa Kanyonyo yenye inapima mchanga yenye inatoka Kitui, ndio inafaa kuwa inaonyesha rekodi ya mchanga yenye inatoka Kitui ikiingia Nairobi, ni magari ngapi zinaingianga per day.
Exactly. So anaendea anamwendea na ndio kazi yake, so anafaa kuwa na records.
So Malombe kama hana hiyo answer, kuna ule msee anafaa kujibu that question. Anafaa kuwa na hizo records. Okay, anauliza kama tuseme for instance ni kuna pita lori mbili na kila lori inafaa kulipa 5K. So that is 10,000 per day. How much money why did you collect less than what you expect? So anafaa kuwa na answers for that.
Yeah, anafaa kuwa na.
No, when that governor is called na governors wanasimama blatantly in front, hata wanaita conference, wanakuja wanasema they will not face the Senate. What does that mean?
Okay, on my view, acha niite my point of view, POV. I don't sijaelewa venye kama huu gavana wa Samburu, jina yake ndo inanitatiza kidogo, venye aliitwa na Senate, then akakuwa anakataa, then wakaamua kumkujia.
Lelelit.
So inafika aje to that certain point, like lazima wakukujie?
Okay, for me I feel after waligrill kina Malombe, kina huu Cecily Mbarire wa Mbeere, ni Mbeere ama ni Embu, then they grilled a lot of governors. Hadi iliona time Sakaja alikuwa anaendewa na akajificha, then sometime back akakuja.
Na Sakaja bado yeye. Basi.
So Lelelit alikuwa ameitwa akakataa. So when the senators were in the chambers wakiendelea na their own business as usual, wakaomba permission from the Speaker of the Senate, wakamwambia, "Let us go do the inaitwa the citizen arrest." Waende arrest huyu msee, wamlete kwa Senate ajibu maswali zenye anafaa kumuuliza.
Ajibu maswali hivyo tu.
So when they went to him kumshika, his bodyguard na wenye wanamlinda wakakataza kina Sifuna, kina Karungo Thang'wa kushika huyu msee. Then from there I don't know what happened.
The next day tunaona wasee wa
Riots unaziona unashangaa, eh.
tunaona hao wasee wake sasa is county Samburu wanaandamana kwa street wakisema Samburu inadharauliwa.
Our governor is being mishandled.
So for me, my main question would be, what happens to us as citizens such that when tukiona watu wanafanya makosa, tuseme for instance, let me use an example of Ruto. We as a country tumesimama si wote against Ruto. Nasema Ruto is ruling Kenya badly. He's not doing Kenya justice by ruling the way he's ruling.
Hakuna mtu, hata mtoto wa jana anajua.
Tunasema yeye ni mcorrupt, anafanya madili za ufala, he's not spending the public money well, he's overborrowing, ameiba pesa mingi, akaaccumulate mingi.
Ameiba pesa.
But then yeye ana msee mwenye anasimama on his side kumtetea. Then kuna msee kama governor, that is the president of your county. Governor ndiye anafaa ku make sure in your county kuna barabara hadi ushago, hadi home kwenu inafaa kuwa tarmacked.
For sure, yeah.
Governor ndiye anafaa ku make sure mko na ile last mile electricity, electrification, mko na maji.
Maji, kila kitu.
Kama ni food, that is agriculture, is devolved, anafaa ku make sure mnalima vizuri. Kitu kama health ni devolved, anafaa ku make sure hadi kwa dispensary kuna madawa.
Kuna kila kitu.
Then when the governor is being asked to account for the money that is given, mnakuja kumprotect.
Mnakuja kumprotect.
What does that mean?
Yeah, hadi mi sijaielewa hapo, sijui like imenichanganya.
So does it mean that we as Kenyans, we have ile inaitwa selective amnesia, like we judge according to how we feel?
Hapo ni exactly.
Hatujudge juu ati tunataka nini?
Hapo wamejaji na venye wana feel ama ile inaitangwa, if I can say it, kufuata upepo. Juu unasikia tu Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. But hujaangalia nini,
You don't have any reason even to say that is bad.
hauna reason.
Ama tuseme hata Ruto ni mbaya, okay? Why should we as citizen, if we are grilling Ruto for being as bad as he is and he is asking his actions na his decisions to lead Kenya, why should he start protecting this governor when he's being asked questions?
Nimeshangaa hadi nimeona wameenda to a certain point wanamfanyia rituals. I'm like, eh, imefika hapa.
Ama ni wasee amelipa? Because pia hii Kenya ni kubwa bana.
I don't know. Kenya ni kubwa.
Unaweza pata kuna msee alienda chini ya maji jioni akamwambia, "Sasa kesho nataka nione placards kwa barabara, ndio gavana wetu asikue asisumbuliwe."
Headlines za Kenya zinaweza shangaza sana.
Na mkifika hapo, mseme mnasimama na gavana na mseme si women, women for Lelelit. Na pia wanaume waseme wasee wa bodaboda for Lelelit, men for Lelelit.
But ni nini itakufunga macho ukuwa unaweza kuwa na hiyo nguvu ya kwenda kutetea gavana mwenye anaenda kuuliza swali haja kufanyia hivi na anafaa kukufanyia? Nini inakupea hiyo nguvu ya kwenda kumtetea?
The money that is being given, because as Kenyans, ndio maana unasikianga when you encouraging people to go and take vote, to vote wisely, unaambia msee, when you get ukipewa hii pesa kama hii 50 bob ama hii 500 na mwanasiasa, kula hiyo 50 bob, but that 50 bob is not an investment for this mwanasiasa.
Ni the money, bwana.
Okay, kwake ni investment, but for you, yes, that is not the price of your vote.
Ni wewe utakuwa ballot peke yako. Yeah.
Your vote is a lot of millions ahead.
Much.
So if the leader cannot give you millions of money that can cater you for the next five years without you asking for money from them, then shun from selling your vote. Vote according to how you feel you should vote.
Na I guess sahii tuko much civilized that sioni venye mtu anaweza kukujia na 50 bob akwambie uende univotie na uende.
But it happens. We saw hii mid election ama hii by election ilikuwa inafanyika na huko mbele. Watu walikuwa na complain ati wasee alikuwa analipwa enda vote. What was that complain about? So it means that kuna wasee alikuwa na take the bribe ya hiyo na bribe enda vote. Then you just go and vote according to what they are saying.
Unaingia tu box kabisa. Hii inakufunga macho for the
So it is a dark world that we are living in as a country.
so much.
So I think we should look at that. Sometimes when we see tukiona mabaya, ni mabaya tu, hakuna ati kuna mabaya ya the president, kuna mabaya ya governor, kuna ile mabaya ya MP, kuna mabaya tunafaa kukubalisha the MCA afanye.
Hakuna.
Nafaa Treat all the bad things ama mismanagement ama mishandling of funds equally.
Generalize.
So there is this guy from Twitter ama X mwenye alikuwa anapeana story ya venye unaweza taka kusaidia msee but then haisaidika. Hii ni example tu na I'm trying to give that when we are judging our leaders, we should also judge our characters.
For sure.
Because sometimes as Kenyans we try to demonize people who are trying to demand for openness ama to demand for honesty in workplace ama where we live. But then hatutaki, tuna pia we try to
Tunajiona mafuta like
tunajaribu pia kuona leaders wetu ni kama ni mashetani kabisa juu ya kufanya corruption kidogo kidogo wakiona avenue. So kuna jamaa alikuwa anasema alikuwa ametafutia mabeshte yake kazi ya trucking, hizi kuendesha hizi ma trucks hizi makubwa kubwa, but then venye alifika hapa Salgaa akaeka gari kando, akaanza kusiphon mafuta, na juu hiyo gari iko na truck ya mafuta, venye mwenyewe aliona mafuta inasifoniwa akakuja akafuta wasee.
Mwenyewe akajua.
So jamaa alikuwa anasema hata hawezi recommend msee mwingine kwenda kufanya kazi.
So anaona.
So si kama Kenyans we are not trustworthy enough.
For sure.
So if we are not trustworthy enough, what makes us think that our leader should be even better than us?
Hakuna.
Because it means that as a person, kama unaweza siphon mafuta, ukipewa chance kama MP utafanya nini?
Ukipata place unaweza toa 1 million within a day.
Ama MCA? Hii ukipata mahali unaweza andika accountant umwambie wewe piga tu hesabu.
Si utaanguka hapo.
Useme badala hii tulispend 1 million, badala useme tulispend 1 million.
Hapo tu.
Wewe sema tulispend 5 million, tukule nne, then hii moja turushe hapo ikae ni kama tumefanya development.
Nini nitakuzuia?
Nini itakuzuia kufanya hivyo?
Pia tunajudginga our leaders sana, but pia
So hii tujiangalie bana, tujiangalie kama Wakenya na tuone venye tutapeleka Kenya yetu mbele.
sisi pia si mafuta. We are not one of the best, but
Talking of that, let us look at how we normalize either GBV ama bad behavior in our society.
GBV, gender based.
And then the more you normalize it, the more inakuwa easier for us to go to further extent, ama for us to go even to an extent that we are going to start hurting each other. For instance, umesikia stories za wanawake wanabebwa na cab drivers, hawa wase wa Uber, wase wa Bolt, wase wa
For sure. Hata motorbike.
inaitwa aje? Inaitwa hii ya hizo tu nini?
Farasi.
Farasi.
Farasi, yeah.
Farasi. So unapata msee amebebwa vizuri na akifika kwa destination, je, ni mwanamke, badala ya kulipa anasema huyu jamaa alikuwa anamharass, anaanza kupiga duru na anakosa kulipa.
Yeah, anasema isilipe.
So when that lady is recorded, ama hiyo story ikitokea, wanawake wengine wanaendelea kufanya hivyo.
Bas, anasema
So you find that there is a group of women yenye inanyanyasa wase wa cab. Na mse wa cab najua kwa misheni anakula venye inakaa vibaya.
kidogo sana.
It makes sense. So juu ni mwanamke na huwezi mfanyia.
But saa juu ni mwanamke, story yote inasema inaangukia mwenye cab, anaambiwa mwenye cab, like the cab driver ndiye mbaya.
Ndio anaonekana ako na makosa.
Of which ni the other way round.
Because you have made the society, you have made it look like whatever the man is doing against the woman, ama whatever the woman is saying is the correct one.
Is the right
Na the story ya mwanaume haimatter sana. But now the cards zinakuja zinaturn. Unapata some au the ladies wamekuja wakaenda sana to the extent that now wanaume wanafeel wanafaa kuretaliate. So mwanaume akiretaliate anaanza kupiga. Uliona ile story ya ule lady alikuwa amebebwa na boda
Na akakosa. Alikuwa amekosa kulipa.
akakosa kulipa.
So jamaa akasema hapana.
Then akaamua waingie physical kupigana na inasemekana the lady was intoxicated.
Acha tumalizie hapa sasa. Haikuenda poa.
So the more the man alikuwa anapiga huyu lady, the lady was retaliating. So the lady alikuwa anapiga amesimama.
Hakuwa amesimama.
Alikuwa anapigana.
I guess hadi alichukua mawe.
Then kulikuwa na bystanders. So bystanders badala wa separate hii vita, wanakaa wana watch.
Anasema hii acha tuone itafika.
Then kukakuja msee mmoja anataka kuseparate.
Huyu msee alikuwa amevaa t-shirt ya red.
Bystanders wakamshika wakamtandika.
Ni Red Cross hiyo siku.
Bystanders akamshika akamtandika bwana.
Unaingilia mind your own business sasa je ikifika hapa.
So the more you normalize, so unapata situation kama hiyo, unaweza at that point unaweza sema this man was right to beat this woman. Okay, according to however you interpret it.
Yeah.
It is not right to fight. Mob justice is never a solution. Ama mob justice haikuangi fair haikuangi justice.
Yes. Okay.
It is, hiyo ni kama mob justice, ni kama dhuluma. Because mob justice hakuna mtu amekwambia huyu msee ako na makosa ama hana.
Wewe umepata tu watu wakinini then.
So if unafanyia mtu ile inaitwa instant justice, hiyo si, that is not justice. Unafaa kufollow the law.
But hebu jaribu kujiweka kwa hiyo nini, jiweke kwa viatu za huyu jamaa. Huyu jamaa yes, yako kazi. How comes niko kazi na kubeba, alafu tukifika on your destination unanigeuzia? Like una expect nifanye aje?
But you can take photo of that lady, you go and report. That is in a working system. You go and report to the police.
Hey, working system.
Police, they take the action, who lady akulipe na compensate for the time that amekuharibia, because that should be the responsibility of the lady.
For a working system.
Na hiyo ikuwe funzo kwake na watu wengine kama hao.
For working system.
But no, the moment you may introduce violence in this situation, now you can imagine kutakuja kukuwa kuna msee tu genuine. Tuseme umebeba msee intoxicated kabisa.
Okay.
Huyu msee hawezi make decision correctly.
Oh.
Akatai kulipa ile innocently. Huyu msee ni venye ako intoxicated, alikuwa nadhani amekulipa.
Angekuwa sawa,
But juu wewe umeamini ladies they don't pay, unaanza kumcha.
namuingia.
So violence inaingia hivyo, ndio sasa ndio tunaenda kwa ile gender based violence.
Okay, yeah.
Na juu mwanaume, men are always masculine, they are powerful than women. Unapata many men wanaendelea kudhulumu wanawake. Na hiyo kitu inatoka even from now punishing people for what they have done wrong. Unafika hata wengine wanaanza kuattack wengine innocently. Hiyo kitu inaendanga hivyo. When you normalize violence in the society, hakunanga limits, there is no turning back.
Haina limits. Yeah.
Hakuna kusema ati tumeenda sana, sasa tusimamishe hapo, ama tupige tu wenye walipi rent ama wenye walipi fare.
Tusimamishi hapo.
Hapana.
Haitamake.
Inafika mahali saa hata unaanza kupiga mwenye anakujibiza, mwenye anasema anajua rights zake, unampiga, unamuuliza rights zako ni gani.
Unaona? Provided tu unaweza kumpiga.
Provided uko powerful ama uko na nguvu kumliko.
Unampiga.
So my take is we should not normalize violence in the society.
No.
Na it doesn't matter whether the society is working, the systems are working or not.
The system.
We should always find a way of accommodating each other. Because the moment tumekaa tukasema wanaume wakidhulumiwa na wanawake wawapige, itafika mahali unapata wanawake wameanza kukuwa oppressed. Ama tuseme wanawake pia, when women say a word, hiyo ndio the final word.
Ikuwe hiyo ndo the final.
Kitu yenye mwanaume atasema ndio ni ufala. Because nilikuwa naona another argument also on the socials. There's this lady mwenye alikuwa amebebwa na jamaa wa cab, ikafika mahali ikapata hiyo cab haiwezi pita hapo. So the lady decided to pay halfway without consulting the cab driver. But now the cab driver demanded full payment. So lady alikuwa anasema huyu jamaa aliresort kumwassault. Okay.
Yeah.
So but after no people followed, wakasema, ikasemekana huyu mwanamke ndiye alikuwa analipa msee halfway. So naona sasa hizi ni already these are the two situations zenye zimefuatana. The lady anataka word yake ikuwe final, but pia mwanaume imefika mahali kuna some kind of assault.
Na bada
So those are the two situations. Unapata when you live in a very chaotic society, hakuna time kutaikuwa na justice.
yeah.
Na hakuna time life itaikaa ni kama iko, how do I put it? Life, hakuna time itaikuja ikuwe kuna justice.
Yeah.
Because anytime you are trying to find justice, unapata you are running away from justice because you are introducing violence.
For sure.
Now violence always breeds violence. Now when violence comes into the society, peace inaondoka na watu wanaanza kukaa kama wanyama.
Ni kama
So what do we take from that?
yeah. Talking of GBV, this is the gender-based violence. Kuna hii slogan, don't know if ni slogan, but women empowerment. Iwe ina rise, iwe inaleta so many questions, women empowerment. Na though sijui ilianza lini. Unaweza kuwa na idea women empowerment ilianza lini?
Women empowerment ni kitu ilianza, tuseme imekuwa for a very long time. Because when you look back, even time ya university, during university recruitment, kuna time when men were being recruited with a B plus. Kama hujafika B plus, huwezi pata cut off ya kwenda university.
Oh, sure, yeah.
But women wanapewa at least ukuwe na B.
Yeah.
Hii ilikuwa Kind of women empowerment. So ndio increase the number of women to the schools. Then ingine kulikuwa hii time yenye men ndio anafaa kusoma peke yake. Women, they are supposed to stay at home. So women empowerment ikakuja ikasema everyone deserves Education.
education.
That is was women empowerment. Najua ni part of gender equality. And kila gender, like in life, there is no difference between two genders. Nyi wote mnafaa kuwa treated the same. But then kukakuja a wave of people wenye walikuja wakakuja wakachange the kind of women empowerment that was happening. Wakaanza kuimake it like, no, when you are trying to empower women, it's like you are trying to make them outcompete men. Ama for women to rise, men must fall.
I guess hiyo ndo.
Sa hiyo ndio ali change. Like sa you are saying that you are driving women empowerment, but then ni kama you are trying to tell women, for women to rise, make sure that men fall.
Nataka Men are down.
So ndio unapatanga ina corporate job whereby kuna, like, tuseme kuna five positions, then unapata umeapply wasee kama 10, five men na five women. For this post unaweza pata all these men are qualified to sit in that job, but women are less qualified. But for the women empowerment, unapata they are picking three women to fit in na two men to that, like unapata these three women wame replace three men who could have been capable of taking that position.
No. Much, Much far better.
Then they replace them with women wenye hakuwa na hizo merits. So I feel gender equality inafaa kuwa like, if you are picking a woman to sit in a certain job opportunity or a job position, you should also make sure that this woman is capable of achieving what this man could have achieved. Because of course I've seen women who outperforms men in their duties.
Ni ukweli.
Kuna wanawake, mwanamke mkikaa kwa accounting, mwanaume cannot, haezi mtoa hapo.
Hawezi mtoa. Wako.
So pick that woman. When mkienda kupitch project, unapata mwanamke, the way she's pitching the project, project yake to be picked faster, not because she's a woman, but the way ameitoa, the way ameimake ikatokea. So I feel that should be the kind of women empowerment that we are doing.
But
We should tell them that for a woman to be empowered does not mean that a man should go down.
Should go Down.
You cannot rise together na society ikuwe na gender equality, because gender equality imaanisha ati wanaume walikuwa already on their 67%, so you are trying to bring down this 17% na to raise the number of women to balance 15.
Ati ndo
Hapana, inamaanisha now raise the society together, because let us see that I say men in the corporate job, tuseme ni 70%, okay? Na women 30. Then we say over the course of the next 50 years, you are going to reduce the number of men by 30% and raise the number of women by 30%. Najua by the time ifike saa hiyo 50 hiyo 50 years, the number of women atakuwa in their 70%, and then upate men now ndio 30. So are we going now to start men empowerment?
Nashangaa.
When will this cycle end?
Na there's nini, women empowerment by the imekuwa ikiwork sana. Juu sasa ukiangalia statistics, the boy child ako too bad.
It has been working.
Ako endangered ni
Okay, it was working until walifanya ikakuwa ni kama ni competition, because ukiangalia even the number of enrollment of women imekuwa ikiincrease.
Ni kweli.
And that did not mean that the number of enrollment of men ilikuwa ina reduce.
Hadi ukiangalia like the number of the females in school right now na ukicompare the number of men In school right now, kuna difference kubwa.
Naget. Men. Saa difference imeanza kuonekana, unapata ladies
Wako juu.
Namba yao imeanza kuwa mingi, because at some point ni kama mnaanza kudiscourage men, ni kama men just deserve to suffer.
Yeah, unaweza kuwa so Best, but sawa juu ni men na kuna mwanamke hapa.
So hata si lazima usome mwanaume. We kaa kando wewe. So we should look at how that goes and we make sure everything goes well.
It should be looked by the
So before we finalize, my take would be that on leadership, I'm going to talk about leadership aspect on my final take. Anytime we try to judge our national leaders ama our public Leaders ama civil servants for what they are doing corruption in the society. We should also look at our behavior as Kenyans.
We ourselves first.
Hatuwezi expect our leaders waache kuwa corrupt And yet si wenyewe as a society we are living in the rot.
Wakuwe perfect.
Sisi ndio tuna siphon mafuta kutoka kwa trucks, na tuna expect nani, tuna expect MP asikule pesa ya bursary. We don't expect sisi ndio tunauza simiti tu, ukiletewa simiti bags 50 unataka kuuza 20 bags na work na 30, then una expect Ruto sasa ile anajenga Talanta Stadium Asikule 10% of that project.
Asikule kitu.
No, we should always be accountable. Also we choose accountable people. What is your last take?
Okay, for my last take, mi ningesisitiza sana hapo kwa women empowerment. Nisikuwe naongea from emotions, sikuwe controlled by emotion, no. But kulingana na statistics, nimekuwa nikiangalia angalia, boy child kidogo anaendelea kuwa chini na si I don't think it's one of the best nini action
Best action. So what should we do?
For which umesema hatuwezi anza men empowerment, so must be a solution.
Sasa hii Tujaribu kubalance gender equality. Let us try gender equality.
So,
So tuache, we stop making it women empowerment,
tutoe hiyo mentality ya competition.
A competition from this empowerment. Let us make it gender equality.
For sure.
So if a woman fits in that position, let her fit. If a man fits, let him take the position. But as always, let us give them equal opportunity. Let us make sure that they are have the same ama similar amount of exposure to whatever they are doing. Na tutaona sasa imeenda vizuri.
Yeah, thank you.
So that is it for today. See you in the next round.